Mtoto alizeti huyu zilipotokea makuche majogo fulani makubwa hivi.
Nao leo. Umeona eh? Si unaona? Eh. Umeona eh?
MULKY, karibu sana.
Mtoto Mantashia.
Asante.
Mtoto nini?
Mantashia.
Mashaallah, jicho la hasidi lisimuone.
Manta hofu eh? Lisimwangukie.
Amina ya Rabbi.
Karibu sana.
Asante.
Unajionaje na hali familia?
Alhamdulillah nzima, iko salama.
Tunataka tuanze na tuzo ulizoweza kupokea, maana tuna mengi leo. Maana alituambiaje pale kwamba kodi zenu nazielewa hizo.
Amesema kodi nazijua nyie, sio watu wazuri sisi.
Na uzuri na uzuri wake kodi zake tunazo kadhaa, lakini kwa uzuri vile ameturuhusu mwenye ruksa bin Jalia, na sisi tunakuja hivyo hivyo.
Sio shida zake.
Karibuni.
Tuzo hilo ili uliweza kuzipokea za kutosha tu, au ndo tuzo yako ya kwanza ile?
Hapana, sio ya kwanza.
Sio ya kwanza, lakini kwa tuzo hii kwako ndio ilikuwa kubwa sana kulingana na uitikaji wako wa watu.
Hata tuzo nilopata mwanzo ilikuwa ya Dada Hood, ilikuwa pia ni ya Best Actress.
Okay.
Lakini za juzi mimi sikushinda Best Actress. Alishinda Bista pamoja na Mariam Ismail.
Ndio.
Lakini kwa sababu ni ili timu ya My Son ilishinda tuzo 6.
Yeah.
Tuzo ambayo mimi ilinipa hamasa zaidi ni tuzo ya filamu bora. Kwenye filamu bora mimi nimecheza main character kwenye My Son.
Ndio.
Kwa hiyo najivunia kipaji changu, nimefanya kazi nzuri, nimepeleka ujumbe kwenye jamii mpaka imefikia hatua kazi yetu imepata tuzo bora. Yes, filamu bora.
Okay, yeah. Filamu bora.
Yeah.
Na nakumbuka somo, kama unakumbuka, aliweza kuja ndugu yetu ISARITO na tuliweza kupewa zile za ndani, yeye mwenyewe alitubani kama ganda, aliweza kutufungulia sisi kwenye chambuchambu. Kama unakumbuka, ilikuwa mwaka jana.
Ndio. Nakumbuka vizuri tu mwaka jana ya.
Yes. Na hii tuzo kwako zina maana gani kwa upande wako kama official Mulk?
Bwana, tuzo ni heshima.
Ndio.
Tuzo pia ni inakupa chachu wewe kama msanii, na pia ukipata tuzo, kupata au kutokupata, lakini ukipata kuna kitu kinaongezeka zaidi, kwa sababu unaona kabisa kazi yako ambayo umeifanya imefika kwenye jamii na ujumbe umefika kama ambavyo ulikuwa unatarajia.
Ndio.
Lakini pia kutokupata tuzo haimaanishi kwamba wewe haufanyi kitu kizuri. Unafanya vizuri, wewe ni msanii mzuri.
Ndio. Ndio.
Kwenye tuzo huwa wanaangalia vitu vingi. Wanaangalia story. Huenda wewe umeact vizuri lakini kwenye kazi yako labda story haijawabamba. Umefahamu eh?
Ndio.
Lakini yote 9 10 ukipata tuzo inakupa chachu kwenye mafanikio yako ya sanaa.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Mimi kuna msemo wako unapenda kuutumia sana, na hii kitu nimeiga kodi kwa ISARITO, alikuwa na msemo wake na alishangaa tulijuaje. Na huwa na msemo wake kwamba kazi zinavyoongezeka na ndipo unapozidi kuongeza maadui. Wewe msemo una maana gani kwako?
Kwenye riski kuna maadui.
Kivipi?
Kwa maana unapokuwa umepata chochote kitu, labda tuseme umepata kazi, kwenye hiyo
Ndio.
Ndio.
kazi haukuwa unaitaka wewe peke yako, mlikuwa wengi, lakini kila mmoja atavutia upande wake.
Ndio.
Ndio.
Ikitokea umepata wewe, wale wengine ambao walikuwa wanakitaka kile ambacho umekipata wewe lazima watakuchukia kwa lolote.
Ndio.
Mm.
It either kwa ubaya ama kwa uzuri, kwa sababu hakuna mtu bwana asiyotaka ugali. Kwa hiyo
Kabisa.
Kweli.
kivyovyote lazima mtu atakunja.
Korosho FC hapo.
Yes.
Kuwekeana nyengo hapo za wingi tu.
Yes.
Ndio
Kwa hiyo
Hatari.
kutafuta kilinge, ndio.
lazima tu chuki kwenye riski pana chuki. Yaani popote penye wanasema popote penye
Kwenye
Kwenye riski hapa
riski
riski
kosi
hapakosi fitina.
hapakosi fitna.
Yes.
no.
Kwa hiyo ni lazima zitakuwepo fitina.
Sasa.
Kubwa kubwa, ndogo ndogo, saizi ya kati zitakuwepo fitina.
Naishia kukumba hizo kwa upande wako.
Sana, yeah.
Watu wako wa karibu na wengine sasa hivi unacheka nao.
Yeah. Vizuri.
Marafiki kabisa.
Wa karibu hasa.
We, wanatamani wao wawe kama MULKY.
Wanatamani ninachokila nao wakile.
Wakile wao. Jamani, binadamu wao.
Waja wana vitimbi
Shawazoea.
Waja wana vitimbwi vyao lakini.
vyao.
Hao ndo waja.
Na kila mja unaishi kwenye ongea, kishamfahamu wala kupi shida.
Hakupi tabu.
Lakini uzuri Mwenyezi Mungu kila mtu amempa daraja lake.
Kabisa. Yes.
Ulishi kusema kwamba unafurahia sana na ile kufurahia kwake alisema kwa madaha, kwa bakshikshi, kusema kwamba anafurahia sana akifanya kazi na ISARITO.
Nilisema wapi?
Ya Mungu mengi ya waja wanakunyima.
Nilisema wapi? Nilisema wapi? Huenda kuna kitu kilianza.
Mimi napenda mambo niyapendayo hayo.
Hebu mambo somo ndo unapopenda tena ukunja mkono kasi ya baridi.
Mambo anayapenda somo. Baridi sina na joto napepewa.
Unapepea.
Jamani leo raha.
Hebu alisema kwamba anasikia raha sana na bakshishi za kutosha akifanya kazi na Isarito kwa sababu anajua anajua tena.
Mwali anampepea. Akifanya kazi na Isaya. Sio na wengineo.
Hebu tuambie sababu ni nini?
Isarito ni mwigizaji mzuri.
Ndio.
Isarito, mtu yoyote akifanya kazi na Isarito lazima atajua kabisa kwamba huyu mwamba ni the best.
Ana
Yes, Isarito ni mwigizaji mzuri.
We.
Isarito ni mwalimu mzuri wa sanaa. Kwa
Yeah.
Ndio.
hiyo ukiwa unafanya naye kazi, lazima kwanza atakujenga. Kama kuna sehemu anaona anaweza kukusaidia, kivyovyote lazima atakusaidia.
Ndio.
Wow.
Na wasanii wengi hatuko na hizo mambo. Kila mmoja anapenda kujiona yeye ndio bora. Kwa hiyo mimi nikikuelekeza wewe hapo unatakiwa ufanye hiki, what if kama ukinizidi? Sijui unanielewa?
Tunakuelewa.
Isarito hana hiyo tabia.
Okay.
Sio mchoyo wa madini.
Sio mchoyo wa madini.
Na kazi gani ambayo ulifanya na Isarito ambayo wewe unaona ni kazi bora sana kwako?
Kazi zote nilizofanya na Isarito is the best. Kwa sababu kila kazi ina karakta tofauti.
Zote. Yaani kazi moja, yaani ya moja ambayo the best.
Hakuna moja ambayo the best.
Kwa hiyo zote.
Kazi zote ni the best. Kila kazi inakuwa ina karakta tofauti, ina story tofauti, ina maudhui tofauti.
Ndio. Matofauti. Isarito hana kazi mbovu Tadi.
Ana kazi mbovu.
Hana kazi mbovu.
Ana kazi mbovu Ana kazi mbovu kabisa.
Hana kazi mbovu yule. Anaonekana hata kwenye Mirelesho anaonekana pambe tu na.
Kwenye Milele FC.
Mirelesho FC naye anaonekana viedi tu.
Mimi huko no.
Huko mimi sijui.
Ndio hivyo jamani, si ndio kazi mbovu zote tumezijumlisha. Kazi mbovu hana.
Somo, unakumbuka ile mwaka jana Isarito alipokuja na alituonyesha mambo kwa ushahidi, yeye alivyomsave Mulki.
Oh, niambie udugu wangu. Nakumbuka.
Unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Na inaitwa Mama Mwali funga Kalomo. Unaambiwa nikazamishwa ndugu yangu kimya kako na kiloba.
Tuliambiwa kitu funge kalomo. Na sisi tukasema tumefunzwa sisi.
Mimi nikafyata. Tulifunzwa sisi sio makapi.
Na uzuri Tadi yeye jana kaenda kakaa polini siku 14.
La polini, sio la hospitali.
Umekaa siku ngapi?
Watu wanadharau dharau lakini la polini.
Umekaa siku ngapi?
Uwe na kifua.
Mimi nimekaa miezi 6 kodi ya nyumba.
Una uhakika?
Kabisa.
Wewe hujaenda pale nini pale Kariakoo kwa Shena, kwa ustazi, kwa sasa.
Mimi tena kwa shia Kisuni nyuma fire.
Ai, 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 ai.
Siku moja tu bwana kaenda pale Kariakoo
Ulimkuta eh?
Sasa enzi hizo
bwana.
Kariakoo.
Mulku wakati huo sio cha kwako kinamba mchanga kiko kwa. Hebu tuambie, hebu kwa maana alituonyesha alivyomsave Mulki. Na sisi tukaja, wewe sasa tumemsave kwenye simu umsave vipi?
Unataka niongee kwa maneno kwa vitendo?
Hata kwa maneno kama kwa viti.
Mambo kwa ushahidi.
Naombeni simu yangu.
Au medit hapo hapo reception. Au wasanii mna sanaa
Kwa sababu gani?
Mwenzangu.
zenu. Hebu tupe mambo kwa ushahidi bwana, tuone.
Tuanze kwanza kwa maneno afu tena tuje vitendo.
Atuoneshe kwa video, kwa
Tuanze kwanza kwa
Mimi
vitendo.
maneno.
ningejuaje kama mngekuja kuniuliza nimemsave vipi Isarito?
No, maana alisema kwamba mnapokuja kwa hiyo kajizatiti yuko full kalikiti.
Ndio Hebu tuone uzuri namba Isarito tunayo hapa, kama jina labda limpindua Jumanne ikawa nani
Haina shida.
Maana ile tulivyonyamazishwa sio mpaka mwenyewe ukaanza kunaangalia hivi kada daktari wa zamu.
J4 tutajua hapa hapa. Nikasema leo itakuwaje haya mambo?
Nikasema Mulki kaivo mbona kama kikopa kwa mbali hiyo.
Naona konvoi ya jua kali leo.
Hebu tuone.
Mwenzangu.
Mbona wengi wanasafiwaga hivyo?
Mbona lenye miraba?
La mtumba.
La mtumba mama tare. Pambe tu.
Ukiwa mtu kasafiwa mwenyewe kazi yake sio mbovu, sio kwani kusema.
Ai, nishakwambia kazi kazi.
Maana moja msevu Isarito hapo.
Kwa nini Isarito na kati yeye anaitwa Jitu la Msituni?
Na nikaja jitu la mtumba.
Okay, jitu la
Hapana, Jitu la Msituni.
Ni hiyo tu au kana namba nyingine umemsave zingine tofauti.
msituni lile.
Wewe namba yake si unayo?
Tuone.
Umeiona?
Maana Mungu nayo ni mengi naye.
Ndio hiyo hiyo bwana. Majina si yanageuzwa tu jamani.
Mbona kama vile kuna editing hapo.
Editing.
Maana kule kwa ndugu yetu hajamsave hivyo.
Nimeseviwaje?
Tuliambiwa kimya tu, tulikuwa amini. Ndio kama sisi jando letu sisi la polini, sio la hospitalini.
Tuliambiwa kwa tukaambia jamani nawaonyesha lakini ishi hapa pata kitu, sisi tukasema sawa.
Sawa, jitu.
Tukafunga kalomo, tunaheshimu, lazima itifaki lazima izingatiwe.
Tubaki kwenye jitu humo izingatiwe.
Nashukuru.
Yeah, hivyo.
Vipi swala la kuhusishwa mahusiano na Isarito?
Wewe unaonaje?
Ndio maana kuuliza.
Tunauliza mwenzangu.
Nyinyi mnaonaje?
Maana
Yaani sisi wenzangu sisi tunaona, mimi naona kama mahusiano mkorererere.
Kivipi?
mbona penzi paja tia neno usutwe ile, mbona imekaa vizuri, tuna iskapo. Au sio, unasemaje huko?
Kivipi?
We.
Au no comment.
Shehe mwenzangu, shehe anasubiria kwake, wasema malizeni huko kwanza.
Maana penzi paja tia neno usutwe, penzi liko leo liko juu mwache.
Na una
Kinachokufanya uone penzi paja ni kitu gani?
Mpo karibu sana, watu wanasema sana karibu sana.
Kwa hiyo mimi kuwa karibu na Shehe hapa ni mpenzi wangu?
Wala shehe hatujamwongelea shehe, sisi
Kwa maana kuwa
Tumeongea wewe.
tumeongelea jitu kwanza.
karibu na mtu ndo unahusishwa naye kimahusiano. Mimi na Shehe tuna mahusiano.
Kwa hiyo subiri basi kwanza. Kwa hiyo we
Alokufundisha ngumi nani?
Isarito.
Jamani, yani Isarito kila kitu.
Watazamaji wa Chambuchambu wameshaelewa.
Mimi mwenyewe nataka nende nikafundishe.
Uliza kwa nini amekufundisha ngumi? Uliza.
Kwa sababu ya Maisami au?
Tunaenda kwanza.
Hapana, sababu ya Bunji.
Kwa sababu ya nini?
Okay.
Eh.
Isarito katoa kila
Kaguna.
Leo kazi ipo, leo kazini kwangu kuna kazi.
sehemu.
Kubwa
Ila
Habari ndio.
tu.
hizi lugha nazo unazisikia sana, watu wanazizungumza, si kwa ubaya.
Nazisikia lakini mimi nazipenda kwa sababu inaonekana tunachokifanya watu wanakipenda na chemistry yetu imekuwa kubwa na watu wanatamani kweli to date.
Wanachukua. Ndio. Oh,
Ndio.
Yeah.
na ikiwezekana lazima mdeti kweli kweli sasa, maana yake mmeshasingiziwa sana.
Sina uhakika.
Watu si unajua tu walizishi tu na wenyewe wenye maamuzi.
Watu watasema lakini sisi ndio wenye maamuzi. Watu watasema tunawasikiliza fine, lakini sisi tuna maamuzi. Yeah, Isarito ana mwanamke wake na mwanamke wangu na mwanaume wangu.
Kwa hiyo oh, naona mwanaume wako.
Yeah.
Ili swala la mwanaume wako analichukuaje somo?
Leo.
Swala gani?
Yaani kuwa karibu na Isarito hivi, labda aoni wivu hivi.
Boyfriend wako tuseme.
Sasa wivu nini wakati anaona kabisa ni masuala ya kazi?
Oh.
Mwanaume wangu naye nini kapelekwa jandoni.
Naye kapelekwa jandoni naye. Kwa hiyo anaelewa sanaa zako.
Ameelekezwa. Anaelewa vizuri sana.
Okay.
Shemeji mtu wapi?
Aha.
Kabila gani?
Tuambie.
Hapana.
Tumjue kabisa naye kama maji ya kwanza au maji ya mwisho.
Au chopea chopea.
Maji ya kwanza, sio mbongo.
Maji ya kwanza naye.
Sio mbongo.
Sio mbongo.
Sio mbongo.
We, white people.
Yukoje yukoje?
Mrefu mweusi, ana tattoos.
Ah, mweusi. Ah, na tattoo. Basi mimi nikajua white people.
Hebu
Ah,
Hapana.
mrefu mrefu.
anavotutoa huyu.
Mweusi ana tattoo. Sio Mtanzania.
Hiyo tatu kama nyongeza mimi naona, lakini kwenye urefu mweusi nabaki hapo hapo.
Umeona eh? Kwenye michoro michoro hayupo yule.
Kwenye urefu mweusi. Hiyo michoro kwenye michoro sioni.
Hata mimi mwenyewe sioni.
Naona kondoo mwenye mafua tu.
Hapo nimeona mazinzo wangu.
Ila
Tumezungushwa round about ya Kigogo hapa. Nafikiri watu wa Cuba mtakuwa mmeshaelewa.
hapo kwenye mimi nachopenda watu wa sanaa bwana, wanaestiza zao. Nabadilika kama funguo za nini somo?
Kama funguo za gesti tu.
Hapo tushabakishiwa tayari kwamba mrefu mweusi hapo sawa.
Habari ndio hiyo.
Ana tattoo.
Tushamjua.
Hapo kwenye tatu ndugu yangu labda mchora korosho, lakini hapo.
Tattoo, Tattoo inakuja inakataa.